Okay, bana mambo vipi mdau mtazamaji na mwanafamilia wa chaneli yetu? Kama kawaida yetu bana, sisi ni kusogezea habari na matukio mbalimbali yanayotrend sana mtaani. Tupo bana bado na mama yetu Mama Hasani bana. Kama umeshuhudia hapo awali, kulikuwa na ugomvi kidogo ambao sisi hatujapenda, tukasema lazima tukae nao chini tuongee nao vizuri, kinagaubaga watueleze. Mama, habari ya saizi?
Salama, kwema, namshukuru Mungu.
Kwema? Habari ya majukumu? Mama Hasani, sisi bila kupepesa kwanza tumekukuta nyumbani kwa Mama Hadija. Kulikoni kwa Mama Hadija asubuhi yote ile?
Nimekuja kwa udugu wangu kwa masuala yangu yale ambayo nilikuwa na siku ile nilivyoomba msamaha, na leo nimekuja kama tu kumsalimia, lakini bahati nzuri, tuseme bahati mbaya, ni alinieleza kwamba mwanae anaumwa Hadija.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo nikaja nikamjulia na Hadija pia hali.
Mm. Mm.
Bahati nzuri na bahati mbaya tuseme ndo hivyo, huyo Mama Salama amekuja kumtafuta Mama Hadija ndo kanikuta pale.
Mm. Mm.
Na nilivyogundua kwamba ni Mama Salama, Mama Hadija akaniambia basi Mama Hasani, hebu toka wewe kamfungulie, maana mimi najua huyo mama Hadija kiheri. Ni kweli hakuja kiheri, alikuja kishari.
Yeye Mama Hadija alijuaje kuwa aliyogonga mlango ni Mama Hasani, ni Mama Salama?
Alijua labda wanajuana jinsi wanavyogongeanaga milango. Maana yeye aliniambia nenda kafungue mlango. Kweli kufungua mlango ndo kumkuta huyo Mama Salama.
Okay, turudi kwako wewe. Msamaha wako wewe na Mama Hadija ilikuwa kwaje? Kwa sababu mara mwisho Mama Hadija mbele ya kamera aligoma kusamehe na leo amegoma hata kuongea na sisi. Hatujajua shida ni nini mpaka amegoma kiasi kile. Msamaha ulikuwaje yani, na ili hali mwanzo aligoma kabisa?
Msamaha amenisamehe, na ndio maana mpaka leo umeona nimekuja hapa kwake, maana mtu ambaye hajakusamehe wala hata kwake nisingekuja.
Mm. Mm.
Na swala la kugoma nyie kutokuongea na nyie, yeye yule ana hasira zake tu za huyo Mama Salama, na hataki kabisa kumzungumzia wala kuzungumzia.
Mm. Mm. Kwa hiyo wewe ulitumia njia zipi mpaka Mama Hadija akaamua kukubali kabisa kuyamaliza haya mambo na hatimaye naona leo umekuwa rafiki yake kabisa mpaka unamtetea katika mambo mengine kabisa?
Ni maneno tu.
Mm.
Yaani ni maneno tu mazuri, nimeongea naye, nimembembeleza. Yeye mwenyewe akaingiwa na hofu ya Mungu akanisamehe. Kwani kuna binadamu asiyekosea? Kila binadamu anakosea.
Mm.
Kwa hiyo kama yeye angeshindwa kunisamehe basi yasingeleta maana yoyote.
Mm. Tunajua mpaka unaenda kuomba msamaha ulikuwa na sababu na matatizo mengi sana ambayo yalikuwa yanakusibu mpaka ukaamua kuomba msamaha. Vipi, bado yale matatizo yanakusumbua?
Yale matatizo bado yananisumbua kwa sababu sasa mpaka sasa hivi bado hatujaenda kule Mwanalumango.
Mm.
Sasa ndo tumekaa tumeelewana kwamba tutaenda siku fulani huko Mwanalumango tukayafanya hayo mambo yetu.
Mm. Mm. Kwa hiyo Mama Hadija umeshamrudisha upande wa pili.
Mama Hadija nimeshamrudisha kwangu.
Alikuwa ni mtu fulani ambaye kidogo mko mkiongea naye maneno mawili anakuambia ah Jesus, ah Jehova. Vipi tena umemrudisha tena kule kwa ah babu, ah mzee. Vipi tena?
Amna, yani swala la Jehova, swala la Mungu, Mungu litabaki pale pale.
Mm.
Mungu halinganishwi na kitu chochote na wala na mtu yoyote.
Mm.
Atabaki pale pale, lakini ukiona kama umezidiwa ndo kama hivyo tunaenda upande wa pili.
Mm. Mm. Lakini sisi tunashindwa, tunapata kigumizi kwa sababu mara ya kwanza alisema ili aweze kusaidia anakupa option moja tu, uende alipo yeye, na yeye alipokuwa ni kanisani. Sasa ameamua tena kupinga kule alipokuwa, au alikuwa anatudanganya tu mbele ya kamera ili tu haya mambo anajua namna gani mngeamaliza.
Yaani nyie yule alikuwa anaongea tu mbele ya kamera, lakini mimi namjua sana Mama Hadija kuliko mnavyomjua. Ni rafiki yangu wa miaka mingi, ninamjua.
Mm. Aya, kumbe mlikuwa mnafahamiana. Kwa nini mlituita sisi sasa tuweze kuchukua tukio zima na kuaminisha watazamaji kuwa Mama Hadija ameokoka na wala hataki msamaha wako, na msamaha wako kama ulikuwa unautaka angekupeleka kanisani. Kwa nini nyinyi mlituita sasa? Kumbe mnajua nyuma pazia mnaweza kusolve mambo yakaisha.
Sisi tuliwaita kutokana na kuambia kwamba mimi na Mama Hadija tulikuwa ni marafiki tena sana, lakini baadaye unakumbuka kwamba tukakorofishana, na niliwaita vile ili mje na nyie mchochee kwamba anisamehe.
Mm. Lakini kwa jinsi unavyomwona Mama Hadija, amekusamehe kweli kutoka moyoni?
Mama Hadija amenisamehe kabisa.
Mm. Ni mtu fulani hivyo wa kutunza vitu, ni mtu fulani hivyo wa kuweka vitu moyoni. Ni mtu fulani hivyo wa visasi. Na kama rafiki yako nadhani umeshamsoma hiyo tabia.
Vipi kwako wewe, unaamini kwamba hana kisasi chochote?
Hana kisasi chochote na mimi. Na mimi namjua mama Hadija kuliko unavyofikiria wewe. Kisasi na mimi hana.
Sasa endapo ikitokea mmegeukana tena, sisi tutawaambia nini walimwengu?
Hamtawaambia nyie, mimi sisi ndo tutawakao waambia. Kwa hiyo nyie ondoeni shaka.
Kwa hiyo sasa tunataka kujua imani yako wewe kwa Mama Hadija, mnaaminiana kiasi gani mpaka hivi sasa?
Sasa hivi niongee tu ule ukweli, yani hakuna mtu wa kumwamini mwenzake 100%. Kama ni kurudisha urafiki, tumerudisha urafiki na urafiki utabaki kwa urafiki, lakini mambo mengi tutakuwa tunafanya, mimi kama nikifanya ya kwangu naye atafanya kwake, lakini kwa hili tukio ambalo nimeenda kumuomba msamaha kwamba anisaidie, inabidi anisaidie.
Lakini urafiki umerudishwa. Ni urafiki kweli au ni urafiki wa shida, kwamba wewe unataka shida yako itatuliwe na ukishatatua shida yako utaendelea na mambo yako naye ataendelea na mambo yake?
Shida haziishi kwa sababu hata kitatua ya kwangu bado ipo ya Hadija. Hadija si anaumwa? Kwa shida haziishi.
Sasa wewe unataka kusema kwamba na wewe unaweza kumsaidia kwa Hadija?
Nitamsaidia.
Utamsaidia kwa njia zipi wakati saizi mwenyewe inasemekana kuwa hata nguvu hauna?
Hapana, nitamsaidia na Hadija atapona.
Lakini mama Hasani, saizi una nguvu
Na nguvu, kwani nisiwe na nguvu?
kufanya ile mambo yako kabisa?
Kabisa.
Kweli?
Nguvu mimi haziwezi kuisha.
Kwa nini sasa unatapatapa unaomba misaada ya kusaidiwa, oh mama nisaidie hivi na hivi?
Sio kwamba natapatapa naomba msaada. Kuna na kurudia pale pale nakwambia kwamba Mama Hadija kuna kitu ambacho alichokimeza. Kile kitu kinatakiwa atapike nipewe mimi.
Lakini kuhusu hayo makubaliano, umeshakubaliana kwamba bana kile kitu changu au bado hamjakaa chini mkaongea?
Hapana, mpaka tuende kule Mwana Lumango.
Na kuhusu damu, kwa sababu inasemekana za ndani mmewahi kuchangia mpaka damu, mtaweza kwenda kutengua?
Ni kweli. Tutaenda kutengua. Kwani tusitengua? Hakuna kitu kule kinashindikana.
Sasa pale urafiki utakuwepo au urafiki unavunjika?
Sasa hivi tutakaa na urafiki wetu kama kawaida.
Basi sawa, kuna watazamaji wanakutazama mpaka hivi sasa na wanakusikiliza. Unaweza kuwaambia nini labda?
Nawaambia sasa hivi mimi udugu wangu kashanisamehe na tunaenda muda si mrefu Mwana Lumango. Kwa hiyo haina shida, waendelee tu kutusupport.
Lakini kuna watu wanatupatia ujumbe kwamba mumfikisheni huyo mama, mwambieni apige chini mambo yote, amshike sana Mungu.
Nimemshika tena yani kuliko hata huyo mtu aliyeandika hilo neno kwamba eti mimi nimshike, mimi ndo nimemshika Mungu kindaki ndaki. Simuachi kabisa.
Kweli kwamba mama Hasani.
Sio kila mtu ambaye anaenda kwenye mambo ya ushirikina hamjui Mungu, sio kweli.
Sasa wewe unawaahidi nini labda? Hebu waahidi sasa wao.
Ninawaahidi kwamba mimi Mungu nimemshika kindakindaki na nitaendelea kumshika na nitamrudia kabisa. Tena mtaniona kabisa naimba mapambio kanisani.
Lini hiyo mama Hasani? Kwa sababu sisi tuko pamoja na wewe. Kama ukiandaa siku tuambie, angalau watazamaji pia na wenyewe waweze kuamini kwamba kweli mama Hasani amerudi kanisani
Very soon.
very soon. Basi sawa.